Ni kizungumkuti dhamana ya Boni Yai tena leo. Sakata la dhamana ya meya wa zamani wa Kinondoni na Ubungo jijini Dar es Salaam, Boniface Jacob, linatarajiwa kuendelea tena leo Jumanne Oktoba mosi 2024 katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Dar es Salaam Kisutu. Jacob maarufu kama Boni Yai, mkazi wa Mbezi Msakuzi, Dar es Salaam, mfanyabiashara na mwanasiasa wa upinzani, anakabiliwa na kesi ya uchapishaji taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii ambayo upelelezi wake bado haujakamilika. Ingawa mashtaka yanayomkabili yana dhamana, lakini tangu aliposomewa mashtaka yanayomkabili Septemba 19, 2024, dhamana yake imekuwa kizungumkuti kutokana na maombi yaliyotolewa na serikali kuzuia dhamana yake. Siku hiyo upande wa mashtaka uliwasilisha maombi mawili. Kwanza, mahakama imwamuru atoe nywila, yani password za simu yake na akaunti yake ya mtandao wake wa X, zamani Twitter, ilifanyia uchunguzi na mpelelezi. Pili, uliomba mahakama izuie dhamana yake kwa madai ni kwa usalama wake, huku akidai mshtakiwa alimweleza mkuu wa upelelezi mkoa RCO Kinondoni Davis Msangi kwamba baada ya taarifa hizo alizozianika anajua atatekwa na kuuawa. Maombi hayo yalipingwa na jopo la mawakili wa Boni Yai lililoongozwa na Peter Kibatala, wakidai hoja hizo hazina mashiko na kwamba maombi hayo hayakuwasilishwa kwa mujibu wa matakwa ya sheria. Hivyo waliomba mahakama yatupilie mbali na baada yake mpe masharti ya dhamana ya mshtakiwa, wakidai dhamana ni haki ya msingi ya kikatiba na kwamba swala la usalama si mmoja ya mambo yanaweza kusababisha mshtakiwa anyime dhamana. Mahakama ilipanga kutoa uamuzi wa maombi hayo pande zote Jumatatu Septemba 23, lakini siku hiyo haikutoa uamuzi kutokana na Boni Yai kutofikishwa mahakamani pamoja na mahabusu wengine kwa kile kilichoelezwa kutokana na hali ya usalama. Hivyo hakimu mfawizi Franco Kiswaga anayesikiliza kesi hiyo alipanga kutoa uamuzi huo Septemba 26, lakini siku hiyo kabla ya mahakama kutoa uamuzi huo, upande wa mashtaka uliibua maombi upya ambayo yaliibua mvutano baada ya kupingwa kwa mawakili wa Boni Yai. Kwanza, waendesha mashtaka wakili wa serikali mkuu Nasoro Katuga na wakili wa serikali mwandamizi Jacob Job Mrema waliomba mahakama waondoe ombi la kumlazimisha mshtakiwa huyo atoe nywila zake, wakidai waliwasilisha kimakosa kinyume cha sheria. Licha ya jopo la mawakili wa Boni Yai linaloongozwa na wakili Peter Kibatala akisaidiana na John Maria na Michael Lugina kupiga, lakini mashtaka ilikubalia. Licha ya jopo la mawakili wa Boni Yai linaloongozwa na Peter Kibatala akisaidiana na John Maria, Michael Lugina kupiga, lakini mahakama ilikubaliana na upande ya mashtaka na kuliondoa mahakamani ombi hilo. Kisha mawakili hao wa serikali waliomba kuwasilisha kiapo cha ziada ambalo pia limepingwa na mawakili wa Boni Yai kuwa halikufuata matakwa ya sheria na kwamba katika hatua waliokuwa wamefikia mahakama kutoa uamuzi haikubaliki kuwasilishwa kiapo cha ziada ambacho ni ushahidi mwingine. Hivyo mahakama ilishindwa kutoa uamuzi. Iliyokuwa imeuandaa kuhusu maombi ya awali. Badala yake iliahirisha kesi hiyo mpaka leo Jumanne Oktoba mosi kwa ajili ya uamuzi wa ombi jipya la serikali kuhusiana na kuwasilisha kiapo cha ziada. Boni Yai anakabiliwa na mashtaka mawili ya kuchapisha taarifa za uongo juu ya mfumo wa kompyuta katika akaunti ya X yenye jina la Boniface Jacob X Meya Ubungo kwa nia kupotosha umma kinyume na kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya kimtandao namba 14 ya mwaka 2015. Katika shtaka la kwanza, wakili Manja alidai Septemba 12 jijini Dar es Salaam alichapisha taarifa za uongo zikimhusisha mkuu wa upelelezi kanda ZCO ya Dar es Salaam, kamishna msaidizi wa polisi. Taarifa hizo zilisomeka kuwa Mafwele anatuhumiwa na familia nyingi kama mtu ambaye ameshiriki mauaji kwa Mafwele anatuhumiwa na familia nyingi kama mtu ameshiriki mauaji kwa moja kati ya kuwapoteza ndugu wa baadhi ya familia zao. Kupotea kwa mfanyabiashara Musa Mziba, amepotea kwa Deo Mgasa, kupotea kwa Aidan Hussein Mbezi na kupotea kwa vijana watano wa Agrey. Katika shtaka la pili, wakili Manja alidai Boni Yai alitenda kosa hilo. Katika shtaka la pili, wakili Manjari Katika shtaka la pili, Wakili Manja alidai Boni Yai alitenda kosa hilo Septemba 14, 2024 jijini Dar es Salaam, akidaiwa kuchapisha taarifa za uongo zinazowahusisha wakuu wa upelelezi wa mikoa na utekaji na mauaji ya watu na kutupa miili yao. Endelea kufuatilia Mwananchi kwa habari na taarifa zaidi.